Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu mapishi Husna's Kitchen. Na leo hii nimwaleteni jinsi ya kuandaa keki ya plain ya chocolate kwa kutumia vipimo sahihi na vile vile kwa kutumia blender. Makinikini nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki.
Kwanza kabisa nitaanza kwa kupima vitu vikavu ambavyo ni baking powder kijiko nusu cha chakula kama unavyoona katika video. Kisha vile vile nitaweka ama nitafuatilizia kwa kuweka unga wa kupikia keki ambao ni unga wa self-raising. Hakikisha unatumia unga wa self-raising katika kupikia keki yako. Katika vitu vikavu nitahakikisha ninapima gramu 250 zote kwa pamoja ili kupata vipimo sahihi. Kisha baada ya kuweka unga wa self-raising nitafuatilia kwa kuweka vijiko viwili vya chakula vya cocoa powder kama unavyoona katika video. Hakikisha vipimo vyako vya vitu vikavu vimekuwa sawa sawa na gramu 250 ili kupata keki nzuri.
Na kama unavyoona katika video, vipimo vyetu vya unga wa ngano wa self-raising pamoja na baking powder na cocoa ni sahihi, ambao ni gramu 250 kama unavyoona katika video. Kisha katika kutayarisha keki yetu tutahitaji blender kama unavyoona katika video. Tutaanza kwa kuweka mayai matatu. Nitatumia mayai matano ambayo ni sawa sawa na keki ya kilo 1. Sitaongeza wala kuzidisha mayai hayo, nitaweka mayai matatu kwanza. Kisha baada ya kuweka mayai matatu nitafuatilizia kwa kuweka sukari gramu 250 kama unavyoona katika video.
Kisha baada ya kuweka sukari nitafuatizia kwa kupima siagi ambayo ni sawasawa na gramu 170. Usizidishe wala kupunguza siagi yako. Na kama unavyoona katika video, siagi yangu nimeipima sawa sawa gramu 170. Na baada ya kupata kipimo sahihi cha siagi nitamimina kwenye blender yangu kama unavyoona katika video. Kisha fuatilizia kwa kuweka mayai mawili yaliyobakia ya mwisho kwa juu baada ya kuweka siagi. Na mwishowe nitaweka kijiko kimoja cha chakula cha vanila kama unavyoona katika video. Kisha nitasaga mchanganyiko wangu na niumimine kwenye bakuli kama unavyoona katika video. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka vitu vikavu ambavyo ni unga, cocoa pamoja na baking powder. Kisha nitumie kifaa hicho katika kuchujia vitu vikavu vyangu kama unavyoona katika video. Kisha nitachanganya mchanganyiko wangu pamoja na unga ama vitu vikavu. Hakikisha unachanganya vizuri kama unavyoona katika video mimi ninavyofanya. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka maziwa kikombe nusu kama unavyoona katika video. Nitapima kidogo kidogo huku nikichanganya mchanganyiko wangu. Nitatia ama nitaweka maziwa kidogo kidogo hadi mchanganyiko wangu utakapokuwa sawa, ambapo ukionyesha kijiko mchanganyiko wako utakuwa unateremka wenyewe na usio mzito, ili kupata keki yako iwe laini. Maziwa yanasaidia keki yako kuwa laini na kuzidi pia kuwa laini keki inavyokaa.
Kisha baada mchanganyiko wangu kuwa sawa, nitachukua sufuria mbili za kupikia keki kama unavyoona katika video, na nimimine mchanganyiko wangu kwenye sufuria hizo mbili. Nitamimina sawa kwa sawa ili kupata vipimo sahihi ninapotengeneza keki yangu katika kuipamba keki yangu. Na ikiwa unataka kuona video ninavyopamba keki yangu, hakikisha umebofya kengele ili kupata notification za video zangu. Kisha nitaweka sufuria zangu kwenye oven na nipike keki zangu kwa takriban dakika 20 na degree 150 au 180. Na baada ya dakika 20 keki zangu zipo tayari kama unavyoona katika video. Nitazitoa keki zangu kwenye sufuria hizo vizuri ili kuepukana na kukatika kukatika kwa keki, na nitafanya kwa umakini kama unavyoona katika video, na niweke katika vifaa hivyo viwili kama unavyoona, ambao ni stand za keki. Huko chini nimeweka greasing paper, ambapo poleni sikuonyesha mwanzoni ninavyo grease sufuria zangu mbili. Na keki zangu mbili zipo tayari kama unavyoona katika video. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai umependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini.